Kwanza niwashukuru sana wadau wote wanaoendeleza mchezo wa boxing. Kwa mnaofuatilia sasa hivi Tanzania panaanza kuwa kitovu cha boxing Africa. Mkishaona mashindano mengi mabondia wetu wanacheza hapa hapa nyumbani, maana yake kuna kazi imefanyika. Nawapongeza sana Azam. Azam wamefanya kazi kubwa sana ya kupromote huu mchezo, kutengeneza jukwaa zuri ambalo sasa mabondia wengi wanakuja kucheza Tanzania. Na wapongeza sana mapromota, lakini TPBRC wanafanya kazi nzuri wakishirikiana na serikali upande wa BMT. Promoter Semunyi, hongera sana, mnafanya kazi kubwa sana. Sasa tarehe 29 kuna tukio Dar Boxing Derby. Naomba wapenzi wa ndondi wote tujitokeze pale Kijitonyama. Tujitokeze kwa wingi, mje mshuhudie vijana wanaporusha ndonga. Na mimi kwa sababu mheshimiwa waziri wangu atakuwepo, na mimi kwangu ni maelekezo, lazima nitakuwepo kwa mara ya kwanza. Nitajitahidi nijipange pange kidogo, nijifuefue kidogo, hapo nitatafuta kibonde wangu mmoja tucheze naye, lakini sio tarehe 29, siku nyingine. Kwa hiyo nawatakia kila la heri jamani, njooni tuje tuunge mkono boxing, vijana wetu wanafanya kazi nzuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kwenye mpira unahitaji timu ya wachezaji 11 waandaliwe waende wakacheze wakashindane kutangaza nje ya nchi, na wakati mwingine mpito ni mgumu sana, lakini vijana wetu kwenye ndondi kila siku wako Urusi, wako London, wako Marekani, wako wanaenda, wengine wanakwenda Afrika Kusini, maeneo mbalimbali huko kote wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tunawapongeza sana mabondia wetu, endeleeni kupambana. Tunajipanga sisi wizarani. Hili halijawa tayari kwa sasa, lakini moja kati ya vitu tunataka kuvifanya katika safari yetu ya kuandaa miundombinu ni kuandaa gym ya kisasa nzuri ambayo mabondia wakitoka kwenye kambi zao, tunataka, hatutaki ile biashara ya bondia anatoka hapa anakwenda kuwa daraja la kupigwa na mtu ili apate mkanda. Tutakuwa tunawachukua mabondia, mpango wetu wa baadaye tutawachukua mabondia, tutaandaa mwalimu sisi serikali, tutaandaa gym, tutaandaa mwalimu, tutaandaa eneo huko tunakokwenda. Bondia anapo kabla hajaenda kushindana kwenye mechi za kimataifa atakuja kufanyiwa finishing pale akiwa na wataalamu na mwalimu wake, atakuja, watashirikiana pamoja kurekebisha angalau ule mwezi wa mwisho au wiki mbili za mwisho, anafanyiwa mazoezi ya finishing ya mwisho. Tunataka mabondia wetu wakienda huko wao wanapiga, sio wanapigwa. Wao wanapiga na kupiga wanaweza. Si mnaona? Si mnaona wazungu wanavong'ata meno huko? Tunataka wao wanapigwa sana. Sawa?